Gnice na YouTube bundles. Dial *555*55# to get your bundles today.
Cheki wewe nikiwa umepata mtu, si ndio? Unataka kujitumisha ati hapo ka break. Umepata mtu mpoa.
Okay.
Anakugia fiti nini?
Hapana, si hivyo, but I just think okay, yes, I have someone else.
Uko na mtu mwingine?
Someone who's giving me that time that I need.
Mimi nakupatiaga tu hawa saa gengi 10. Huyo basi ana kazi.
Hapana.
Mi job yangu ni 8 hours, yako ndio tu. Yeye anakupatiaga 10.
Okay, we are not here to talk about him. We are here to talk about what you're going to do here.
Kwa hivyo solution yako, yani story yako ilikuwa unakuwaga na mtu, unatafuta vile utanitoka.
Okay. Okay, it's not like that, but I mean,
Anakaaje huyo mtu? Ni jamaa mfiti?
yeah, definitely.
Mahandika mimi?
Kukuliko.
Eh?
Eh.
Miaka, najua ni mzee. Huko unajikompea na kuka na mimi wewe na wewe.
Mm.
Anakaaje kwa nini wa miaka ngapi?
Do I have to describe him for you? He's good, he's caring, he gives me time, he gives me everything that I want.
Unadhani mbona ni mcaring? Si ni mzee ashaenda retire. Si ndio maana time yako madam.
So you're a don't care because,
Mimi sijaenda retire.
oh, so that's why you don't care.
Si ni job. Hata kuna mtu mwingine pia mimi nakuwaga na watu wengi but nimecheza tu chini. Yes, hata anitangazia tena na mtu mmoja, mimi nina wanne na sijatangaza wote. Sasa mtu mmoja ananitangazia. Lakini ni sawa tu. Acha aende apate experience atakaa.
So love nowadays is becoming a job. Loving someone is now a job, right?
Huyu ana time yako juu ni mzee.
Okay, and you don't have my time because you prefer your job.
Juu mimi si mzee.
So what are you trying to mean?
8 hours ya mapenzi, utaniambia niache kazi nikuje nikupende.
Hmm.
Alafu ukule uende kwa mwingine uniambie ulienda kula huko.
Okay, hii story hata sijui kwenye imetoka.
Lakini ngoja, nimejua issue yako ilikuwa una kimutu na ni kizee kwanza, to make the matters ni kizai.
Cheki, like you've not met him.
Yaani sasa imefika mahali mzae ananitoka.
You've not met him na humjui. So don't insult him tafadhali.
Simu installed as in mtu ana time yako time kama 8 hours, huyo ni mzee juu ako retire.
Hmm.
Alishavutwa.
Okay, sawa, fine, it's okay. But I think me and you just can't do, and you should just quit this.
Lakini wadem. But niulize, si unanipenda? Unanipenda?
Okay, when I came in here, I was in love with you, but right now I'm not even sure. And I think I'm not.
Tena.
Yes.
Juu ya mzae yani tena uko sure.
Excuse, he's not.
Yaani generation ya sasa mnataka nini? Enda umalize malize naye mileage uponyoke na tumali nikukute tena juu najua huwezi nikataa.
Oh, really?
Ah, jina kubwa.
Okay, anyway, I just think you should go your way.
Lakini wewe unajua by the way umenikatisia sana. Simu unipigie ukuje uniambie upuzi ati juu ya mtu unitoke.
Sasa honestly, no, I just try to make this mature, in a mature way.
Si tungeongea tu kwa simu. Mature we, hii ndio maturity.
Yeah. Sasa ulikuwa unataka nikupigie simu and I tell you we are done and like we just can't be together and like I need time and all that.
Ningekupatilia tu kwa simu alafu turudiane tu kwa hiyo simu.
Then I don't work that way. If you work that way, I don't.
Si nilikukatia kwa tenje na ukaingia box na hukuwahi niona ni aje?
Oh, really? But we had to meet and discuss these things out.
Lakini box uliingilia kwa tenje.
So ulikuwa unataka ni?
Si ungeniambia basi tumeet hiyo siku ndio.
So your issue here is nilikupigia simu nikakuinvite hapa.
Hata si hata hiyo ndio issue. Ni kumaanisha sasa kama naweza kukatia kwa tenje, sasa tukiachana tunaachana live live, so tungeachania tu basi kwa simu.